Kwa majina naitwa John Abel Nombo, ni askofu wa kanisa la Sauti ya Mungu Duniani. Kanisa hili la Sauti ya Mungu Duniani lililoko hapa Kigwa lilionelea liwaite viongozi waliochaguliwa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024, viongozi wa vitongoji na vijiji, tuweze kufanya mambo matatu pamoja. Jambo la kwanza, tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya uchaguzi uliopita kwamba umepita salama na nchi imeendelea kutulia. Lakini pia tuwaombee, hawa ni wanadamu wanahitaji kupewa huduma za kiroho ili Mungu azidi kuwasaidia wafanye kazi yao kwa weledi ulio mzuri, kwa kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu, wakijua kwamba wanatawala watu ambao Mungu amewaumba. Lakini tatu, pia tumewaita ili tuje tuliombee taifa letu kwa ujumla liendelee kuwa ni taifa lenye amani, taifa lenye utulivu, linalopata maendeleo yao kwa spidi ambayo Mungu anaitaka. Lengo hasa pia lilikuwa ni kwamba tuishi ndani ya nguvu na uwepo wa Bwana, maana pasipo Mungu ni vigumu sana wanadamu kufanya jambo likafana kwa muda wote. Niombe sana kwamba kazi ya kuongoza watu ni ngumu sana, kwa sababu unaongoza watu wenye akili, wanajua kufikiri. Unaweza ukafikiri ukaishia hapo, yeye akafikiri akazidi pale ulipofikiri. Unaweza ukafikiri kwa njia hii, mwenzako akafikiri kwa njia nyingine. Waheshimuni, kila mtu mheshimu. Kiongozi bora katika mpango wa Mungu, kiongozi ni mnyenyekevu. Na ukiongoza vizuri, ziko baraka kwa Mungu. Sio kwamba kuna kibali tu serikalini kwamba utaendelea kupendwa, yaani mpaka na Mungu atakupenda, kwa sababu hicho kipawa amekupa yeye. Kwa hiyo ukitumia vizuri kwa faida ya wenzako. Swala la uongozi ni swala la mpango wa Mungu. Naomba nisome andiko hapa moja tu katika kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ile ya 23. Nitasoma mistari miwili tu wapendwa. Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 3 na wa 4. Nitasoma maandiko matakatifu ya Mungu kama yalivyoandikwa. Yanasema, Mungu wa Israeli asema, mwamba wa Israeli aliniambia, atawalae wanadamu kwa haki, akitawala katika kicho cha Mungu, atakuwa kama nuru ya asubuhi jua lichapo, asubuhi sio na mawingu, lachipuza majani mabichi juu ya nchi kwa mwangaza baada ya mvua. Ukitawala kwa haki, kwa kicho cha Mungu. Kicho cha Mungu maana yake nini? Ukitawala ukijua kwamba mimi nimeumbwa na Mungu na wenzangu hawa wameumbwa na Mungu, na Mungu anapenda tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kusaidizana, tuishi wamoja, tukimheshimu yeye, tusiumize roho za wengine, tusiwalize wengine. Tukitawala kwa mfumo huo, Mungu anasema mtu yule atakuwa kama nuru ya asubuhi.
Kupata kwenu uongozi huu si kwamba nyinyi ni wajanja sana au mna akili sana au mna elimu sana, isipokuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo linakwenda kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu akitaka linakuwa na Mungu akitaka haliwi. Niwaombe na kuwasihi, nendeni mkasimamie wananchi kwa uadilifu mzuri, mkifanya vizuri na Mungu atawafanyia vizuri.
Kwa hiyo Baba Askofu, naendelea kukupongeza na kukushukuru sana kwa hatua hii.
Kwanza ya kuiita serikali kwa maana ya kumwalika Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini kuwaita viongozi wa serikali zetu za vijiji ili uweze kufanya maombi kwa ajili yao, kwa sababu unafahamu kazi walionayo kwa sasa ni kubwa. Kuwaongoza wananchi ni kazi kubwa. Kuamua mashauri mbalimbali katika ofisi zao ni kazi kubwa. Hivyo kaona hawezi wakafanya kwa akili zao. Ni vyema umshirikishe Mwenyezi Mungu aweze kuweka hekima na busara ya nyongeza katika vichwa vyao. Tunakushukuru sana. Mfalme Suleiman aliulizwa kwamba unahitaji nini? Akasema mimi nahitaji hekima. Hekima haiji hivi hivi. Hekima lazima iombwe. Na kama wewe hauwezi kuomba hekima, wapo viongozi wa kukuombea ili uweze kupata hekima. Viongozi wa dini, viongozi wa serikali kwa maana ya wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Nafasi hizo mlizopata sio kwa sababu mna akili sana kuliko wengine, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe alipanga kwamba mwaka fulani, tarehe fulani, mtu fulani atakuwa mwenyekiti wa kijiji katika sehemu fulani. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyepanga kwamba itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 ndugu fulani bin fulani atakuwa mwenyekiti wa kitongoji katika eneo fulani. Sio kwa sababu wewe unaweza siasa sana, sio kwa sababu wewe unakubalika sana katika jamii, bali Mwenyezi Mungu ndio alitengeneza njia hiyo ya kuweza wewe kupata wenyekiti wako. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kuheshimu imani zetu. Tuendelee kuheshimu sana viongozi wa dini. Tuheshimu misikiti, tuheshimu makanisa.
Kwa majina naitwa Jumanne Hussein Ibrahim, mwenyekiti wa kitongoji cha Ngundo, kijiji cha Itunda Ukuru. Na tumeombewa tukawatendee haki wananchi ambao walituchagua. Tunaenda kutenda haki kwa kusikiliza shida za wananchi, kutatua matatizo yao ambayo wanayo, na tutakuwa kifua mbele kukaa karibu nao ili tuweze kutatua matatizo kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Sultani Saidi Mangwela, mwenyekiti wa kitongoji cha Majengo. Nashukuru sana kwa kupata fursa hii, kwani yaliyoongelewa na viongozi wote kuanzia mgeni rasmi na viongozi wa dini tutayafanyia kazi na inshallah Mungu atatusaidia kwenye hilo. Mtu mwenye haki atapata haki, isipokuwa asiyetaka haki hatopata haki. Kinachotakiwa kufanyika, binadamu wote inatakiwa tupeane haki wote, sio kwamba nitoe haki mimi. Sehemu yenye haki mtu atapata haki, na sehemu isiyo mtu ambayo atakuwa hana haki hatopata haki.
Mimi kwa majina naitwa Seifu Rashid Gonga. Tarehe 27 mwezi wa 11 nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Matanda katika kijiji cha Matanda, kata ya Kigwa, wilaya ya Uyui, jimbo la Igalula, mkoa wa Tabora. Ni kweli yaliyosemwa yote na Baba Askofu ni maneno kutoka kwenye kitabu, na kwa mujibu wa taratibu hakuna kiongozi yoyote ambaye anaweza akaongoza pasipokuwa na itikadi ya Mungu. Mungu kwanza ndio inafuata mambo mengine. Tutakwenda kuwatendea haki ya kimungu, lakini pia haki ya kikatiba kupitia chama chetu cha Mapinduzi na katiba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tutakwenda kutenda haki zote na kuhakikisha miradi ya serikali inakuwepo ili kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina anaitwa Mariam Shabani. Tuna imani ya kwamba viongozi tuliowachagua watumike katika hofu ya Mungu, wakimwogopa Mungu, watumike wakiwapenda wananchi wao, wasiwe na roho ya ubaguzi.
Kwa majina naitwa Yakobo Masala. Matarajio yangu ni kwamba maneno ya mtumishi wa Mungu wameyasikia na maneno ya mgeni rasmi wameyasikia. Cha msingi wakapambane, wakatende haki, wamtangulize Mungu kila siku.